Naam. Tunaelekea kwenye uchaguzi ambao unafanyika tarehe 29 Oktoba.
Okay.
Ukiwa kama kijana mwana UVCCM unazungumziaje hasa hamasa iliyokuwepo juu ya uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni?
Uchaguzi uko vizuri kabisa hasa katika kata yetu ya Chang'ombe, na sisi kama vijana na mimi kama katibu wa hamasa tumepambana sana na tumepambana iwezekanavyo kabisa. Vijana wengi wote watapiga kula tarehe 29 saa 1 kamili washafika pale, ni wanasema vijana wengi, na kama unavyoona vijana wengine, kameramani anaweza kageuza huko ukawaona vijana wapo huko kwa wengi kabisa, hao wote tuko nao hao, naona vijana. Mwenyezi Mungu akijalia uzima, tarehe 29 asubuhi mapema tunaenda tunatiki kula zetu tatu.
Lakini kumekuwa na kawaida vijana wengi huwa wanajinasibu kwamba ikifika tarehe hiyo tunaenda kufanya hili, tunaenda kufanya hili, lakini wakati mwingine kuna wengine wanakuwa hawana vile vichinjio. Labda wewe unawaeleza nini hasa kwa wale ambao hawana vichinjio ama wale ambao wanakuwa na vichinjio lakini wanakuwa na dharau? Kuna wengine wanakuwa wajitokezi.
Kwa huku kwetu naweza kusema vijana wengi wana vichinjio, kwa sababu siku ambayo tunaenda kujiandikisha kupiga kura, nikiwa kama katibu wa hamasa nilizunguka katika vijana, nilizunguka mitaa mingi kuwauliza vijana mmejiandikisha kupiga kura, na wengi wamejiandikisha. Katika asilimia 100 naweza nikasema na asilimia 98 vijana wengi wamejiandikisha kupiga kura. Na hao vijana wengine labda wanaosema siku ya kupiga kura wamejiandikisha hawezi kwenda, ni maneno tu ambayo wanapandikizwa na watu binafsi. Lakini mimi kauli yangu ni moja, tunaambia usikute baba yako amejenga kupitia CCM. Leo hii CCM inatufanya sisi tunatembea mpaka saa 8 usiku. Ukienda nchi za watu unakuta saa 12 wako ndani. Ukitaka kubadilisha ulete chama chingine, mambo yanaweza kubadilika katika Tanzania hii. Lakini tunatamba na barabara zetu mwendo kasi kama hivyo. Miaka ya nyuma sasa hivi ukitaka kwenda Gongo la Mboto unachelewa, lakini sasa hivi faster tu barabara zinajengwa na zitaisha, watu watatembea na mwendo kasi. Hiyo naambia vijana wenzangu, msishawishike na vijana wanaowapoteza hao. CCM imefanya nini? CCM imefanya vingi sana. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, CCM ndio iko madarakani miaka yote. Maana yake amani imepatikana katika uongozi wa CCM. Ndio maana watu wa sisi tuna amani, saa 8 tunatembea, saa 9, saa 7, yani muda wote tunatembea. Lakini nchi zetu nakuta hakuna amani kutokana na vyama kubadilika. Leo kachukua huyu, kesho kachukua huyu, na kuwa amani hamna. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili CCM tu wamejitahidi.
Kwa upande wa Odo Karo unazungumziaje?
Odo Karo ana baya kama unavyoona kila alipopita kila mtu Karo Karo, mpaka watu wanaimba nyimbo nyingine za Kisomali kabisa. Tuliona kule watu wanaimba nyimbo za Kisomali kumwimbia Odo Karo. Kwa hivyo Karo ana baya. Kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie uzima tu, ushindi upo, ushindi upo tena mwingi sana kwa Mama Samia, kula nyingi sana zitatoka katika kata yetu ya Chang'ombe.
Tunashukuru kwa sababu tumechaguliwa viongozi bora na upendo bora. Sisi kama vijana tunafanya uhamasishaji, tunapenda, imetugusa. Tarehe 29 tutakusanyika kwa wingi, tuko wengi vijana kama unavyoona hivi, madereva, mafundi, tuko ndani yake. 29 tunasubiri tu tarehe ifike. Tumepokea kwa furaha, ndio maana mpaka sasa hivi kuna shangwe kama unavyoona. CCM oye! Wajitokeze kwa wingi tu kwa kumsapoti Mama Carolina kama hivi, Mama Mariamu, Mama Samia. Karibu sana. Naam. Yeah, mafiga matatu ya muhimu.